Before you help someone, think twice, usikuje kudisappointiwa. I wanted to contribute to this girl wakati alikuwa kwa shida, wakati alikuwa kwa mattress moja na ambayo imeraruka, hadi yeye akakuja akacontributiwa hadi akanunuliwa mattress mpya. Mimi sikutoa pesa hapo, tuseme kweli, I didn't contribute. The reason why I didn't contribute ni ya kwamba manake ni wakati niliangalia hii shida venye ilianza na venye nilikuwa naelekea, niliona huyu mama ni mama mjeuri, lakini before I proceed, I like the way Miriam, the huyu msichana anaemaemanga, I like the way ako na ujeuri. Jeuri ya Miriam is on another level and is the most powerful jeuri in the world. Yes, he's just minding our own business. Just minding our own business. Umekuja na petroli ya 200 ati unakuja kutisha Miriam. Miriam naye ni nani? Miriam ni jeuri in the high level. Yani ni jeuri level ingine hata wewe huwezi jua. Miriam ni jeuri. Nimependa wewe. Ongea na yeye kizungu, anajua haelewi. Ongea na yeye. Mimi nakwambia, don't just help someone. Kwanza soma mtu. Huyu mama anaenda kutoa huyu mtoto wake kafara. Let me tell you. Jaden asipeane. Asitoke nje. Na I'm telling you, Pastor Nancy akikuja hapa aombee huyu mama huyu Linda huyu atabadilika. Kwani huyu gavana ameamua kupeleka kila mtu kwa Illuminati, ameamua. Sasa ameingiza Linda kwa Illuminati. And that is going on, that is what's going on here. Ameingiza Linda kwa what? Kwa Illuminati. Na ametuma Linda akuja towe mtoto wake kama kafara. Linda, wacha nikuelezee. Huyu Jaden kama angekuwa mtu anakufa, angekufa kitambo. Angekufa kitambo. Mlikuwa nataka huyu mtoto akufe polepole. Saa hii Mungu ameguide huyu mtoto na kwa mkono wa Pastor Nancy, na hakuna kitu yoyote itafanyikia huyo mtoto. Wacha nikwambie. Linda join Illuminati officially. And that's why mimi niliona hii. I know very well those who contributed for this lady. Now wanalilia pesa yao sana. Manake saa hii ameingizwa kwa pesa ya Illuminati. Na I'm telling you, huyu mama atakuja kulia. Atakuja kulia. Atakuja kulia. Nimeona anauliza Jaden, mimi amenyamaza tu. Mwenye alikupea information akupeleka mahali Jaden yuko. Nimependa hizo majibu zako sana. I love how you are answering that woman. Sasa amepata pesa kidogo tu. Pesa kidogo tu ya gavana. Amechange mind yake, anataka kuuza mtoto yake. Pumbafu. Pumbafu. This Linda ambaye alikuwa kwa shida vile alikuwa anakuja kwa Pastor Nancy, wow, anakuja kwa Director J, wow. Saa hii amekuwa Linda Illuminati, amejoin Illuminati officially. May God bless this woman. Ajui kitu anafanya. May God help this woman. Manake sasa ametumwa na gavana akuja lete mtoto yake atoe kafara. Atoe kafara. That what this girl come for. Amekujia hiyo, amekujia mtoto yake. I'm telling you the reality. And that what brought her there. Hakuna kitu kingine, hakuna biashara nyingine huyu mama amekuja kufanya. Amekuja kuchukua mtoto yake aende atoe Illuminati. Huyu mtoto ameshatoka kwa mkono wa Illuminati mara hii ni mara ya tatu sasa. Na Mungu akuna huyu mtoto hata kufa. Huyu mtoto anapitia. Sasa huyu mama, abu mtu anale, huyu Kevin ndio bwana ya huyu mama ama what is wrong here? I don't know. Can someone elaborate for me? Kwa sababu huyu mama amekuja na force. Tena Miriam amemkaribisha vizuri vizuri. Lakini baada ya hapo ujeuri ya Miriam I really like. Let's pray for this woman. Najua patabadilika. Pastor Nancy, come help your people.